Sawa, tuliye naye mbele yetu sasa hivi ni moja kati ya wale wahusika ama kwa jina la kigeni tunaweza tukasema karakta wa kwenye ile ripoti ya kwenye tamthilia ya Ripoti, au sio? Tuko naye hapa. Habari ya majukumu?
Njema kaka.
Hongera sana kwa kazi ambayo imefanyika kwa takriban msimu mzima.
Asante sana. Naam.
Kuna watu pengine labda saizi wanakuona kwa mara ya kwanza, labda pengine walikuwa wanakuona mule kwenye uhusika, lakini mwingine anatamani hata kusikia ukielezea kidogo uhusika wako ndani ya Ripoti.
Hapo umekutana na Detective Michael na moja kati ya maaskari ambao wameweza kufanya vyema sana. Inawezekana nimewaarrest watu wengi sana ambao walikuwa wanasumbua jamii kupitia kwenye Ripoti. Kwa hiyo askari wote waliokuwa unawaona walikuwa wanafanya kazi kwa oda yangu.
Kuna mtu anajiuliza hivi karakta ya askari inakuwaje? Kuna semina ambayo unakuwa mnapata kidogo au ndio hivyo twenzetu pale nimeshaona askari kule anavyofanyaga ni hivi na hivi?
Kwanza muigizaji, unajua watu wanashindwa kujua kwa nini we ni muigizaji. Muigizaji ni binadamu mwenye akili kuliko mtu mwingine yeyote wa kawaida. Na kwa nini anakuwa na hiyo akili? Maana yake yeye ana wakati mwingi wa kutafsiri karata yoyote anayopewa, haijalishi. Nafikiri mimi moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kunipa heshima ni karata yangu ya kucheza kama askari, na watu wengi wameweza kumuona moja kati ya maaskari wanaofanya vizuri ni Michael Kabogo. So far na project ambazo nyingi zinakuja ambazo tayari nimeshafanya kama askari. Nafikiri watu wameweza kuielewa sana kodi ya nilichowasilisha kupitia kwenye Ripoti.
Tuachane na pesa ama tuachane na kiasi ambacho umekiingiza ama mtonyo ambao umeingiza kupitia Ripoti. Hilo tuliweke kipolo. Turudi kwenye advantage ambayo umeipata ama faida zingine ambazo umezipata kupitia hiyo character ya uaskari ama kupitia platform ya Ripoti mtaani ama sehemu nyingine zozote, watu wanakuchukuliaje?
How may I help you?
Naitwa Detective Michael, natokea kituo cha kati. Nimekuja kupata taarifa za ajali ya mume wako. Mrs. Wakuze, hakuna kitu chochote unachofahamu kwenye ajali ya mume wako?
Well, I don't know what you're really looking for, lakini mimi nilipata tu taarifa kwamba mume wangu amepata ajali. Basi.
Hakuna mtu yeyote unayemuhisi kuwa anaweza kuwa anahusika na jambo hili?
Hapana.
Aha. Jana usiku moja kati ya nyumba anazomiliki mmeo imeungua moto. Je, unafahamu juu ya jambo hili?
Honestly, how am I supposed to know when I don't even know kwamba anamiliki hiyo nyumba?
Je, mmeo alikuwa na mwanamke mwingine?
How am I supposed to know kwamba alikuwa naye na amemficha? Hivi wanatangazaga?
Kabla ya ajali, mahusiano yako na mmeo yalikuwaje?
With all due respect, afande, kama una chochote cha kuniuliza, na kuomba uondoke, sababu unanipotezea muda wangu sana. Mambo yangu mimi na mume wangu ya kusalitiana siyaoni muhimu kwenye kazi yako. Ha? Na ni kitu binafsi sana, kitu cha kawaida kusalitiana. So, if you do not mind, my family is going through a very hard time right now. To be inconvenienced by your visit this morning. Please, nakuomba ondoka.
Samahani kwa usumbufu na pia nakushukuru kwa ushirikiano wako. Kwanza kabisa Ripoti imenifungulia milango mingi sana. Siku kadhaa zilizopita kama ulijaribu kuona hata kupitia kwenye peji zangu za Instagram, utaniona nilikuwa ni moja kati ya watu ambao walihusika kwenye tuzo za filamu mkoa wa Iringa. Mimi nilialikwa.
Hongera sana.
Asante sana. Nilialikwa na moja kati ya watu ambao walienda kama kuwa inspire waigizaji wanaotokea mkoa wa Iringa alikuwa ni Michael Kabogo, na shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hivyo vyote ni kwa sababu Ripoti iliweza kunitengenezea hiyo platform. Lakini pia kuna baadhi ya kazi ambazo nimeshapata kupitia Ripoti. Yeah.
Maboresho kwenye Ripoti unahisi yafanyike wapi kwa msimu uje, kwa next product ambayo itakuja?
Hakuna maboresho. Nadhani ukiangalia Ripoti namna ambavyo imeisha ni kama inataka kuendelea. Nafikiri hata ukifuatilia comment za watazamaji ni kama wanatamani iendelee.
Kuna watu wengi nimeona wana complain kuhusiana na finishing yenu haikuwa nzuri, yani hamjamaliza vizuri.
Kwenye filamu kuna kitu kinaitwa solution na resolution. So watu wameshindwa kujua kwenye filamu kitu gani kinatakiwa kiishi. Sisi tunaishi kwa resolution na tumeiacha sinema imeishia kwenye resolution. Wao watusaidie, ilipaswa kuwaje? Yeah.
Siku ya leo ni siku ambayo director wenu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kuna kipi special ambacho unaweza ukasema kwa niaba kwa ajili yake ama ukamwambia au ukamtakia?
Kwanza AD wetu ni moja kati ya watu ambao kimsingi anajua kutekeleza majukumu yake, na hata tukiwa field anajua namna ya kumtreat muigizaji asitoke kwenye mudi ya kufanya kazi. Ni mvumilivu. Kuna wakati unajua si kama waigizaji huwa tunakera, lakini jamaa anapiga moyo konde ili mradi mtu asitoke kwenye chak ya kwenda kufanya kazi. The all time anahitaji msanii awe yuko humble, awe charming, ndicho anachokifanya. So mi mwenyewe alivyoniambia kwamba leo kuna kukata keki hapa, nikasema haiwezekani nikakosa, lazima nifike niweze kumsupport director wangu. So far mi mwenyewe yesterday ilikuwa ni siku yangu na sikujua. I'm so happy by the way. Yeah.
Kwenye karakta yako unahisi umeitendea haki kwa asilimia ngapi kwenye uchezaji?
Nafikiri kuna waigizaji wengi sana ambao wanacheza karata ya askari, wabaki wamtazame Kabogo, lakini wakati mwingine nisijisifie sana. Hebu niwape respect waliokuwa nyuma ya kamera kwa namna ambacho nilikuwa ninakiwasilisha. Kuna vitu ambavyo kimsingi walikuwa nasema ongeza hiki, punguza hiki, ila mjomba, nimetembea na nitanyoosha kweli kweli. Wasubirie kazi zinazokuja. Inawezekana nisicheze karata ya askari, lakini hata huko kwingine watasema mwamba, hii imekuwaje? Ile ndo tafsiri ya talent talk, yaani kipaji kuongea, ndo hiyo hapo. Naam.
Nilizungumza na director wenu hapa, yeye kanambia ukweli kwamba bwana mule kuna watu wengine bwana mule kweli wapo wanadai mitonyo. Wao wanadai bei gani?
Mimi siwadai.
Kweli?
Kwanza nilivyomaliza tu kurekodi.
Unaambia director kanambia ukweli, kumbe amdai kweli, hamna hata mmoja ambaye anadai.
Mimi sidai. Yaani kwanza nilivyomaliza nikaacha account number. Yaani sijafika nyumbani, mzigo umesema.
Bwana au unataka usikose nafasi kwenye new series eh?
Bro, kwanza mimi nataka nikwambie moja kati ya waigizaji ambao wamelipwa vizuri kupitia ripoti, mimi ni miongoni mwao.
Baadaye mnakuja kulalamika nyinyi, mnaomba misaada kwenye Instagram, wizara ingilie kati jamani, mheshimiwa waziri, mheshimiwa rais. Sasa hivi jamani ndio mwanzo wa kufunguka hapa. Msichekelee utamu wa kuonekana kama mlipo muwe mnasema.
Anyway, hatutaki kuzungumzia
Baadaye mtakuja kusumbua serikali ziwasaidie.
Hatutaki kuzungumzia maisha.
Chango tuchangishe jamani, nichangiwe.
Hatutaki kuzungumza maisha ya nyuma ya huku kwenye kioo. Lakini kiuhalisia binadamu anapokutana na changamoto inategemeana, lakini so far mimi namshukuru Mungu si haba. Yeah.
Lolote kwa niaba ya game ya Bongo, tasnia ya Bongo, nahisi kuna kipi na kipi ambacho pengine labda kiongezwe pale au kipunguzwe, tusiende huku jamani?
Mimi nafikiri broadcasting wanachokifanya waendelee kuwapa airtime producers ili waweze kupata artist wengi, tupate vipaji vipya vingi, twende tukafanye kazi sokoni. Kiuhalisia tuna waigizaji wengi sana ambao kila mtu anatafuta nafasi, lakini kitu kingine ambacho naweza nikawaasi hasa our upcoming artist ni kuwa na subira, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi na hakuna shortcut, lakini pia sanaa inahitaji nafasi. Bipendo, uko chini ya ulinzi kwa makosa ya utekaji nyara watoto na kudai pesa, na pia kuharibu bidhaa za kampuni ya Newton's Drop na kupelekea vifo vya watu 217. Asante.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Laam, nimalize kwa kusema kwamba wanasema unaweza kuwa na kipaji lakini ukazaliwa kipindi kigumu. Kwa hiyo namaliza kwa staili hiyo hapo.